Cha Mathayo 10 mstari wake ni wa 7.
Mathayo 10:7 inasema, na katika kuenenda kwenu
Ndiyo. Kwa hivyo maandiko inasema na katika kuenenda kwenu, maandiko inasema hubirini, mseme aje?
hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia.
Kwa hivyo maandiko inasema katika kuenenda kwenu hubirini mkisema ya kwamba ufalme wa Elohimu umekaribia. Endelea, mstari wake ni wa 8.
Inasema hivi, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma,
Ndiyo. Kwa hivyo pozeni wagonjwa na fufueni wafu, na pia takazeni wenye ukoma, toeni pepo.
toeni pepo, mmepata bure,
Kwa hivyo maandiko inasisitiza wazi ya kwamba neno hili mlipata bure.
toeni bure.
Kwa hivyo ni vizuri na kwamba ndio maana tunapeana bure, hatuitishi sadaka, tunalipeana bure. Kazi yako tu ni kutega masikio. Nipe mstari wake ni 40.
40.
Ndiyo, 8 10 40, kitabu ni cha Mathayo 10:40 Mathayo.
Ndiyo. 8. Inasema hivi, awapokeaye nyinyi
Ndiyo. Na kwamba maandiko inasema yeye awapokeaye ninyi, ya kwamba anampokea yeye, na ya kwamba yeye anipokeaye mimi Yeshua,
anipokea mimi, naye anipokeaye mimi amempokea yeye aliyenituma.
na kwamba kwa hivyo amempokea yeye aliyemtuma ambaye ndiye baba yetu. Endelea.
Inasema hivi,
Ndiyo.
apokeaye nabii
Maandiko inasema apokeaye nabii, na kwa sababu yeye ni nabii,
kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii,
kwa hivyo atapata, huyo atapata thawabu ya nabii.
naye apokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki
Na yeye apokeaye mwenye haki, na kwa sababu huyo ni mwenye haki.
atapata thawabu ya mwenye haki.
Kwa hivyo maandiko inasema huyo atapata thawabu ya nabii. Kwa hivyo tunashukuru ya kwamba mlitupokea na ya kwamba mnatusikiliza. Lakini pia kukosangi wengine wanakosa kusikiliza, ama wengine wanaona ya kwamba huyu ni kijana mdogo anatuambia nini, lakini maandiko inasema vipi? Hebu nipe kitabu cha Isaia 28:14.
Ndiyo. 28.
28:14.
28:14 Inasema hivi, basi lisikieni neno la Yawe,
Inasema vipi? Ndiyo. Basi maandiko inasema hivi kwamba lisikieni neno la Yawe.
enyi watu wenye dharau.
Kwa hivyo kuna watu ambao ni wenye kudharau, wanaambia kwamba lisikieni neno la Yawe. Hebu nipe mstari wa 22 pale pale.
22.
Ndiyo.
22 inasema, basi sasa msiwe watu wenye kudharau.
Basi sasa Kwa hivyo maandiko inasisitiza ya kwamba msiwe watu wenye kudharau.
Vifungo vyenyu msije vikakazwa.
Kwa hivyo tunaambia kwamba msiwe watu wenye kudharau. Kwa hivyo tulisikize neno ya kwamba tukapata kuichunguza tuone kama ni kweli. Lakini neno linaposomwa maandiko inasema vipi? 28:23 Isaia.
28:23.
Kitabu cha Isaya.
Inasema hivi, kwa sababu hiyo neno la Yawe kwao litakuwa hivi, amri juu ya amri.
Ndiyo. Kwa sababu hiyo neno la Yawe kwao litakuwa hivi. 28:23 Isaia.
28:23.
Isaia.
Inasema hivi 23.
Ndiyo.
Tegeni masikio,
Kile ambacho tunasema ni ya kwamba mtege masikio, na kwa hivyo msikize sauti yangu,
sikieni sauti yangu, sikilizeni msikie neno langu.
Kwa hivyo tena unasema ya kwamba sikilizeni msikie sauti yangu. Kwa hivyo tunaambia kwamba mtege masikio mpate kusikiza maandiko, baadaye wewe utaachwa ukifanya uamuzi. Hebu nipe 30:21 kitabu cha Isaia.
30 30:21 inasema hivi mwalimu.
21. Maana wakati tunaposikiza ya kwamba maandiko inasema tegeni masikio msikilize sauti yangu. Inasema vipi? 1 2.
1 2. Inasema hivi, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako
Inasema vipi? Kwa hivyo wakati unapotega masikio, maandiko inasema na masikio yako utasikia neno nyuma yako likisema aje?
likisema, njia ni hii, ifuateni,
Njia ni hii, Kwa hivyo maandiko inasema ufanye nini?
Uifuate.
Kwa hivyo utasikia neno, masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema ya kwamba njia ni hii, ufanye vipi? Kwa hivyo inasema makini, unatega masikio, unasikiza maandiko.
Ifuateni.
Maana hapa tujakuja kujipe. Hebu nipe Wathesalonike wa kwanza 2 mstari wake ni wa 3.
Ndiyo. Thesalonike wa kwanza
2 mstari wake ni wa 3.
2
Mstari wake ni wa 3.
2 mstari wake wa